Boulonja Didier, président fondateur de WIFFFA, passionné d'élevage de l'agriculture. En même temps, niko naenda kumotiver jeunesse ya diaspora juu ya maendeleo ya kwetu ku Congo, territoire ya Fizi, surtout diaspora ya watoto ya Kibembe benye bako nje ya Congo. Bawaze juu ya development ya kwetu, bawaze juu ya maendeleo ya kwetu, bawaze quelque chose kinye nao wataweza kwenda kucontribuer kunyumba. Video yangu ya leo ni juste kwenda kuwaonesha kama gisi niliwaambia shamba nitakuwa na update kila wakati, étape par étape. Hivi niko mu récolte. Walikwambia bulongo haisemaki bongo, la terre n'a jamais menti. Na leo hivi mko naona kazi ya mikono yangu, seti nilitumikisha kimoja cha ajabu. Nililima na mikono, nikapanda na mikono, niko napalilia na mikono, niko navuna na mikono. Ndio shamba hii, na kama vile nilivyowaambia ni activité yangu nakuwa naifanya pendant l'été, parce que mimi nakuwa rafiki wa bulongo sana, nakuwa rafiki wa majani, nakuwa rafiki wa nature, napenda environnement. Juu ya nini napenda bulongo? Juu nilitoka mudongo na il faut nitie burafiki na udongo. Quel que soit niko Bulaya, quel que soit niko mu grande ville, lakini ni lazima nitie ile lien ya mie na bulongo, ni lazima nitie ile lien ya mie na majani, ni lazima nipende kilimo. Kilimo ni passion kwangu. Nishabambia tofauti ya kilimo ya Canada na ya kwetu ku Congo. Kilimo ya Canada kwanza niko naifanyia passion, niko naifanyia juu ya chakula kinyi mimi nitakuwa nakula, niko naifanyia kwa sababu mimi nakuwaga mpenzi sana wa fruits légumes, niko naifanyia juu kwanza na kwa kusauver franga nayo, parce que les choses ça coûte cher, surtout ma légumes, fruits légumes iko tellement cher. Peut-être mko nasema inflation, inflation, inflation ni kila fasi, surtout Canada vitu biko bei, chakula iko bei, essence iko bei, donc kila kitu kiko bei. So il faut nitafute mwa njia yenye nitaweza kusauver franga, parce que imagine, tunaona kama leo hii nani aubergine yenyewe niko nayo hii aubergine hii, kusema kwenda kununua mu magasin haiko chini ya 2 dollars et demi à 3 dollars, lakini leo mti wangu moya wa aubergine uko natoa au ku saison yote hii ya miezi 4 au miezi 3 yenye mti utakuwa hapa utanitolea au aubergine 15. Sasa imagine kama niko na miti karibia 20 yenye niko na yenye nilipanda huko shamba, unajua itanitolea aubergine ngapi? Cela veut dire itakuwa ingine mwaye ya mimi kula mzuri, ya mimi hata kuuzisha nipate pesa na kwa kuwasaidia wengine wako na besoin ya chakula. Leo niko na furahi sana kuona mimea yangu jinsi imeproduce vizuri. Unaona ndio chou hizi, ndio tomate deja tulishaanza kuvuna, phase ya kwanza tulishavuna na nini kama hizi tomate hivi. Nikipiga mahesabu mpaka kwenye tomate itaishia hapa, kila tomate iko na possibilité ya kutoa umo matomate 50. Yaani ninaanza kuvuna partir ya mwezi wa 6 na itafikia mpaka mwezi wa 9 niko navuna. Malheureusement ni shamba ya kukodi, lakini ingekuwa iko shamba ya kukodi ningeiacha mpaka mwezi wa 11, ningekuwa niko naendelea kuvuna vuna tu. So hii hapa ni poivron. Poivron ilianza kupamba mapema sana, ilianza kupamba mapema sana. Tunaona poivron moya hapa iko na possibilité ya kutoa plus ya 20 mpaka wakati yenye itanani, wakati yenye nitamaliza kuvuna. Niliwaambia nilipanda hii shamba ni swaga. Muko mihindi, muko qualité tofauti tofauti ya mihindi. Muko mihindi ya kufanya popcorn, ya kufanya maïs soufflé, muko mihindi ile ya kula tu, muko mihindi ya kulisha manyama. Sijasema eti mihindi yenyewe napanda ni ya kulisha manyama. Ni kama vile niko nafanya expérimentation, nijue quelle mbegu wala quelle semence yenye nitaweza kupeleka kwetu Kongo juu ya kwenda. Kama gisi mnajua niko défenseur, niko mtu mwenye niko na lutter kwanza kupunguza njala kunyumba na tu kusensibiliser ba jeunes tulime, si asasa ba jeunes ya Kibembe. Niko naenda nawaambia kweli, kila wakati tuko najiweka nyuma ya ba politiciens, mais politique haiwezi kuchanger maisha yetu. Ili tuweze kuchanger maisha yetu, ili tuweze kuleta développement ya haraka haraka sana ni agriculture, parce que nenda kukuta leo Italie kama inaendelea ni juu ya agriculture. Canada leo hivi force ya Canada ni agriculture, force ya France ni agriculture, Sasa koma sisi wenye tukingali na bulongo yetu yenye kingali bure, tusiinvestire mu agriculture. Leo hivi jeunesse ya mingi iko na ikalia, wewe uone mwa 2023, 2022 batu bakingali na ile tendance ya kusema ewan, oh, tuuzishe maparcelles, tuuzishe materrains, twende ku ma Kenya mu makambi, twende ma Mozambique, twende ma Malawi. Kweli antuka ni regret sana kwa kuona leo bukimbizi haiko ile bukimbizi ya mbele, bukimbizi hivi sasa hivi haina succès. Unaweza kukuta mtu anachukua $5000, $10,000, anatoka na familia anaenda, oh, twende Malawi, twende Mozambique, twende Kenya. Or muzile franga ataweza kuziinvestir hata mu agriculture, parce que agriculture ni business, ni commerce. Na kwa leo hivi agriculture yenye bazazi balifanyaka ya mbele haikukuwa na avantage juu clientèle ilikuwa iko kidogo, lakini ndio kuta par exemple mu territoire yetu ya Fizi, mu vile yetu ya Baraka, batu bako mingi, na vile benye batu bako mingi, tumbo ziko mingi. Peut-être mtaweza kujiuliza hii yenye iko hapa ni nini? Hii ni yenye wanaitaga ni mboga buchungu. Ni mboga buchungu yenye wanaitaga mlunda. Mlunda, mboga buchungu ni ya mzuri sana kwa afya yetu, juu ya kwenda kuforcer nani insuline yetu. Ni mboga ya mzuri sana. Hii hapa tutaweza kusema ni après 5 semaines naanza kuvuna. So mboga buchungu hii mwenye ataweza kuwa na besoin, mais kwa sasa hivi peut-être mtaweza kuchunga ingine 2 semaines, na ataweza kuwa na besoin, ataweza kunipigia na mlipo namletea, ananipa pesa. So ndo hivyo bajeunes, tujiinvestire mkulima, kulima mbele hivi. Niko na regretter nakuwa kukuta mtu alisomea agronomie, mwenye alisomea agronomie, lakini naye